StarTimes. Enjoy digital life.
This is KTN News.
Members of the Congress, it's my great privilege, and I deem it a high honor and personal pleasure to present to you Her Excellency Ellen Johnson Sirleaf, President of the Republic of Liberia.
Alikuwa kiongozi wa kwanza mwanamke kuwa rais barani Afrika. Aliongoza Liberia kutoka mwaka 2006 hadi mwaka 2018.
Don't vote because of somebody influenced you to vote. Don't vote because of tribalism or religion or all of that. Vote who you think have the capability, have the means to be able to build upon my legacy so Liberia will be even better.
Ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2011.
I think getting the prize just makes me more committed to do more, to make sure our young girls get educated, to make sure that rape and domestic and violence against women is brought to a minimum. And I know I'll be watched by everybody to see if I will achieve those objectives.
Alikuwa waziri wa kwanza mwanamke nchini Liberia katika utawala wa Rais William Tolbert. Alikuwa kati ya mawaziri wanne walioponyoka mauti baada ya sajini wa jeshi la Liberia wakati huo Samuel Doe kumuua Rais Tolbert na wanasiasa wengine. Baadhi ya viongozi wanaume walimshabikia alipopata mwanya wa kuongoza Liberia baada ya uchaguzi wa mwaka 2005.
Oh, the president of Liberia! Woohoo! That says it all. She deserves it many times over. She's brought stability to a place that was going to hell.
Katika makala ya mirathi ya siasa hii leo tunamwangazia rais mstaafu wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf aliyezaliwa mwaka 1938 ambaye alianza ushirika wake kikamilifu siasani mwaka 1985, mafanikio na changamoto zake. Mimi ni Paul Nabiswa. Wakati wa utawala wa Rais William Tolbert, Ellen Johnson Sirleaf alipewa wadhifa wa naibu waziri wa fedha mapema ya miaka 70, lakini akajiuzulu baada ya kutofautiana na serikali kuhusu matumizi ya fedha. Yamkini Rais Tolbert alihisi kuwa alimhitaji na akamteua waziri wa fedha mwaka 1979 alipohudumu hadi mwaka 1980 wakati kikosi cha wanajeshi kikiongozwa na Samuel Doe kilimua Rais Tolbert na baraza lake, ila Sirleaf akasalia hai. Kutokana na uelewa wake wa masuala ya uchumi, msomi huyo wa Harvard aliteuliwa na serikali ya Doe kuwa rais wa Liberian Bank for Development Investment. Alitorokea Marekani Novemba mwaka 1980 baada ya kukashifu baraza la Samuel Doe kwa jinsi lilivyovurunda usimamizi wa nchi, ambapo alipata kazi na Benki ya Dunia. Mwaka 1981 jiji la Nairobi, Kenya lilimweka kwani alipata wadhifa wa makamu rais wa benki ya Citibank eneo la Afrika. Na kwa sababu alikuwa na ilhamu ya kuogelea siasani, alijiuzulu mwaka 1985 na kurejea Liberia ili kushiriki katika uchaguzi mkuu. Alifanya hivyo ili awe mgombea mwenza wa urais chini ya Jackson Doe wa chama cha Liberian Action Party. Hata hivyo, Sirleaf aliwekwa katika kifungo cha nyumbani Agosti mwaka 1985 na baadaye kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani kwa kosa la kudhalilisha serikali kutokana na hotuba yake iliyofedhehesha kundi la Samuel Doe na washiriki wake. Hata hivyo, kutokana na shinikizo za kimataifa, Sirleaf aliachiliwa Septemba na serikali ya Doe ikashinikiza aondolewe katika tiketi ya urais. Hakuwa na budi kugombea kiti cha useneta.
In West Africa. The Israelis promised him.
Unaposhindana na ndovu kwa haja zote unashindwa, na ndivyo ilivyokuwa, kwani Samuel Doe na chama chake cha National Democratic Party alishinda katika uchaguzi huo, na licha ya Sirleaf kutangazwa mshindi wa useneta, alikatalia mbali kiti hicho na kusema kuwa uchaguzi huo ulikuwa zao la udanganyifu. Kulitokea jaribio la mapinduzi ya Samuel Doe ambaye alikuwa kajenga usuba na Marekani kwa kiasi kikubwa, ambayo yalipangwa na mkuu wa jeshi wa zamani wakati wa Samuel Doe, Thomas Quiwonkpa, Novemba 12 mwaka 1985. Japo vikosi vya Doe vilizima shambulizi hilo na hata Quiwonkpa kuuawa, Sirleaf alikamatwa na serikali ya Samuel Doe siku iliyofuata. Aliachiliwa Julai mwaka 1986 na kisirisiri akakimbilia Marekani. Katika kipindi hiki Samuel Doe alikuwa kajenga urafiki mkubwa na Marekani wakati huo chini ya Rais Ronald Reagan. Alikuwa kahisi harufu ya Charles Taylor ambaye alikuwa akishirikiana na rais wa zamani wa Libya siku hizo, Muammar Gaddafi. Katika mwanzo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Liberia mwaka 1989,
We'll kill him. If he doesn't give himself up, which means that he wants to fight, we'll kill him.
Anything that has to do with resignation must come from the people themselves and not Mr. Charles Taylor. So to answer your question, I'm not going to resign.
Ellen Johnson Sirleaf aliunga mkono uasi wa Charles Taylor dhidi ya Samuel Doe aliyeuawa na vikosi vya Taylor Septemba mwaka 1980. Alisaidia kuchangisha fedha za vita hivyo na kubuni jeshi la National Patriotic Front of Liberia pamoja na Charles Taylor na Tom Wewevu. Fanya hivyo makusudi, serikali ya Samuel Doe ilikuwa imempiga Sirleaf marufuku ya miaka 30 katika siasa za Liberia. Katika vita hivyo vilivyodumu kwa takriban miaka 14. Katika vita hivyo vilivyodumu kwa takriban miaka 14, kulikuwa na mauaji mengi kutokana na makabiliano na makundi tofauti. La Charles Taylor lilikuwa lile liliotia wasiwasi kanda ya Afrika Magharibi. Hata hivyo, alitofautiana na Taylor na kuwa mpinzani wake kutokana na jinsi Taylor alivyojihusisha katika vita hivyo na kuwadhalilisha viongozi wengine wa upinzani kama vile Jackson Doe ambaye Ellen Johnson Sirleaf alitaka kuwa mgombea mwenza wake kwa dhati katika uchaguzi wa mwaka 1985. Mwaka 1996, baada ya hewa ya Liberia kuchafuka, jumuiya ya nchi za magharibi mwa Afrika ECOWAS ilivipeleka vikosi vyake vya maafisa wa usalama kusitisha vita kati ya makundi pinzani. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997, Ellen Johnson Sirleaf alirejea na kugombea urais kwa chama cha Unity, lakini Charles Taylor akashinda kwa asilimia 75 huku Sirleaf akipata 25.
But we just want a clean sweep so we can get started with the process of healing the wounds and building the country. And so it's all now in the hands of the Liberian people, and I have confidence in them.
Baada ya matokeo hayo yaliyopingwa na Sirleaf, aliondoka Liberia na kutafuta hifadhi Abidjan, Ivory Coast, nchi ambayo Taylor pia alianzisha mashambulizi ya kung'oa utawala wa Samuel Doe. Pengine ni sadfa.
Once we have the majority of our reports in,
And we feel like we understand the situation as explained to us by those on the ground. We will be in a better position to be able to take a definitive position on our acceptance or our rejection of the election results.
Wanawake wa Liberia walikuwa wameanza juhudi za kumshinikiza Ellen Sirleaf Johnson kugombea urais baada ya Taylor kuanza kushambuliwa na makundi ya waasi na Monrovia kuharibika. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Sirleaf alishinda ila baada ya kazi ngumu. Katika awamu ya kwanza alishindwa na mwanasoka bora duniani wa mwaka 1995 George Oppong Weah, lakini wote hawakufikisha mahitaji ya katiba zaidi ya asilimia 50 ya wapiga kura. Kutokana na hilo, katika awamu ya pili Sirleaf alishinda kwa asilimia 59 huku Weah akipata asilimia 40. Weah alikatalia mbali matokeo na kudai kuwa kulikuwa na ulaghai mkubwa. Kutokana na vuta ni kuvute iliyokuwepo, uchunguzi ulifanywa kutaka kubaini ikiwa msimamo wa Weah ulikuwa wa kweli au ni kiherere tu. Novemba 23 mwaka 2005, Sirleaf alitangazwa mshindi wa uchaguzi huo mkuu wa Liberia na kuapishwa Januari mwaka 2006. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Condoleezza Rice na aliyekuwa mama taifa Marekani Mosizo Laura Bush.
We had a very exciting day. The inauguration of the president of Liberia was everything I hoped it would be. I loved her inaugural address. I thought what she said about corruption, for instance, was very important to her country.
Moja ya vituo muhimu alivyozuru ni Marekani na alihutubia bunge la pamoja la Marekani katika mhula wake wa kwanza urais.
Again, we ask that we continue working together, but we do not ask for patronage. Honorable members, I will succeed.
Ladha ya uongozi wavutia wanasiasa wanapoonja utamu wa kigoda. Pamoja na kuwa Sirleaf alikuwa akasema kuwa hangegombea muhula mwingine, moyo wake ulimsumbua na Januari mwaka 2010 akatangaza kuwa angegombea katika uchaguzi wa mwaka 2011 na chama chake cha Unity kikamteua kuwa mpeperushaji bendera wake.
You cannot rebuild a broken country in 6 years. This country was totally destroyed. Dysfunctional institution, destroyed infrastructure, no laws. So it took us time to rebuild, and we've made a lot of progress. That's why we get the recognition from the international community and from the majority of the Liberian people. Many of their lives have changed. Not everyone, we still have a few things to do, and that's why we want to make sure we are re-elected so we can finish this work for them and bring peace and prosperity to them on a permanent basis.
Vyama vya upinzani vilimkashifu na kusema kuwa alikuwa akiuka ahadi aliyowatolea wapiga kura akitafuta dhamana yao. Mkewe Charles Taylor, Howard Jewell Taylor, ambaye ni makamu rais wa Liberia wakati huu, alikuwa miongoni mwa wanasiasa waliomlaumu Sirleaf kwa kuwa kigeugeu kama kinyonga.
She'd asked for only one term. She promised us on her honor that she would want only one term and that she would set the basis that would allow Liberia to go forward because she's aging. And we took her for her word. She said corruption will be public enemy number one. It's now become public friend number one. The GAC had a very excellent auditor general. There are hundreds of reports that have not been dealt with, and the issues of job opportunities for people are almost non-existent.
Hata hivyo, siku 4 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2011 alipata tuzo ya amani ya Nobel na kuibua upinzani kutoka kwa chama cha Congress for Democratic Change Na mgombea wake wa urais Winston Tubman akataja tuzo hiyo kuwa chombo kilichotumiwa kuvuruga mpangilio wa mfumo mzima wa siasa za Liberia.
It was just totally coincidental that it came at a time when it was close to our elections.
Tuzo ya pamoja alishinda na Leymah Gbowee wa Liberia ambaye alichangia pakubwa Sirleaf kuwa rais wa kwanza wa kike wa Liberia, na Tawakkol Karman ambaye alikuwa mwanaharakati nchini Yemen. Wanawake hawa watatu walitambuliwa kwa juhudi zao za kuyajali maslahi ya wanawake na haki zao bila kutumia njia za fujo na jitihada zao kamilifu za kujenga mnara mkubwa wa amani katika maeneo wanakotoka.
I think it's a recognition of the role women have played, particularly the women in Africa, who have been the resilient group in our society, the ones who have fed the nation through their farming and marketing efforts, sometimes under very, very difficult circumstances. It is on their behalf that we accept this prize, that I feel honored to represent them.
No longer will the world exclude us, that no longer will there be struggles for women to be at the peace table.
Thank you, Nobel Peace Prize Committee, for choosing me as a Tawakkul, for choosing me as a woman in Yemen, as a woman in Arab world.
Sirleaf alishinda kwa asilimia 43.9 na Winston Tubman alikuwa na asilimia 32.7. Tubman alikataa matokeo hayo na kuwataka wa Liberia wasishiriki katika awamu ya pili ambayo Sirleaf alishinda kwa asilimia 90. Tubman katika kipindi hicho alidai kuwa serikali ilikuwa ikijaribu kuminya upinzani kwa hali zote, wakati huu mgombea mwenza wake akiwa George Oppong Weah.
The date could have been changed, but we were told it wasn't possible, that by calling for a boycott, I was violating the Constitution. I don't know who gave this legal advice. People are free in this country to vote or not to vote.
Baada ya kura hizo, Sirleaf alitangaza mpango wa kitaifa wa amani na maridhiano ulioongozwa na Leymah Gbowee kushughulikia suala la mgawanyiko na kujenga umoja wa kitaifa mwaka 2012.
All they need to do now is to work with me, so together we can achieve this reconciliation that everybody wants. This gives me a stronger commitment to work for reconciliation.
Alikula kiapo cha muhula wa pili Januari 16 mwaka 2012. Tukiangalia maisha yake binafsi, Ellen Johnson Sirleaf aliolewa kwa James Sirleaf na wakapata watoto wanne wa kiume kabla ya kupigana talaka mwaka 1961. Watoto wake walikuwa na nafasi muhimu katika serikali yake. Kwa mfano, mwanawe Robert Sirleaf alikuwa mkuu wa shirika la kitaifa la mafuta la Liberia. Huyu aligombea useneta katika jimbo la Montserrado mwaka 2014 na kushindwa na George Weah. Yaani baada ya Weah kushindwa na mamake mwaka wa 2005 hakumwachia mwanawe nafasi ya useneta, lakini Robert huyo alaumiwa kwa kulifilisi shirika hilo la kitaifa la mafuta. Mwanawe mwingine Charles Sirleaf alikuwa naibu gavana wa benki kuu, lakini akafunguliwa mashtaka na kusukumwa gerezani kutokana na madai ya kuchapisha kwa njia haramu mamilioni ya dola na kuziweka mfukoni kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2018. Alichukuliwa hatua kali katika kipindi cha George Weah ambaye alipokezwa mamlaka na mama yao mwaka 2018. Hata hivyo, Sirleaf baadaye, ambaye alikuwa akalaumiwa kwa kuwateua jamaa zake wengi serikalini bila aibu, alikanusha madai ya wanawe kushiriki ufisadi na kusema hata mwanawe Charles wa benki kuu alikamatwa bila kuzingatia sheria. Tokea mapema mwaka 2012, Ellen Johnson Sirleaf alisukuma madaraka hadi mapema mwaka 2018 alipoacha ngazi na kumkabidhi aliyekuwa mpinzani wake jadi zile George Oppong Weah. Weah alimshinda aliyekuwa makamu wa Sirleaf Joseph Boakai.
Ila hata kabla Weah kuapishwa, chama chake kilimfurusha Ellen Johnson Sirleaf katika chama kwa kutompigia debe mgombea wa chama chake Joseph Boakai katika awamu ya pili ya urais, wengine wakidhania hiyo ilikuwa nafasi ya moja kwa moja kwa mpinzani wao George Weah kushika dola. Katika kipindi chake cha urais awamu ya kwanza, Liberia ilipata msamaha wa madeni kutoka dola za magharibi. Chansela wa Ujerumani Angela Merkel alipia Liberia zaidi ya pauni milioni 300 ikiwa asilimia 60 ya fedha ilizokuwa ikidaiwa na shirika la fedha ulimwenguni IMF. Vivyo hivyo, mwaka 2006 sehemu ya ikulu iliteketea na kuthibitishwa kuwa chanzo kilitokana na hitilafu za umeme. Kutokana na gharama za kuikarabati sehemu hiyo, Sirleaf aliamua kuishi katika makazi yake katika mji mkuu wa Monrovia baada ya kutambua kuwa nchi ilikuwa na umaskini mkubwa. Masaibu mengine yaliyomwandama ni kuwa mwaka 2009 Tume ya Uwiano na Maridhiano ilitoa ripoti yake na kumworodhesha Ellen Johnson Sirleaf kuwa miongoni mwa watu wasiostahiki kuwa katika nafasi za umma kwa miaka 30 kwa sababu aliunga mkono juhudi za vita vya Charles Taylor ambaye alikuwa rais wa Liberia baadaye kutoka mwaka 1997 hadi 2003. Inawezekana ndio sababu alitaka kujisafisha kwa kuitaka mahakama ya Sierra Leone iliyokuwa ikiungwa mkono na Umoja wa Mataifa huko Hague imchukulie hatua kali kutokana na maafa aliyosababishia watu wa Sierra Leone na Liberia. Awali Taylor alikuwa akatafuta hifadhi siasani nchini Nigeria wakati wa utawala waliyekuwa rais wa wakati huo Olusegun Obasanjo.
3 million people are more important than one man, and we hope you get on with the business of paying attention to 3 million people whose lives have been destroyed, and help us to find the means to address their issues and their problems and their recovery and their rehabilitation.
Taylor alipatikana na hatia mwaka 2012 ya kuwasajili watoto katika jeshi miongoni mwa mashtaka mengine na anahudumu kifungo cha miaka 50 huko Uingereza. Hata hivyo, alikuwa na mtihani mkubwa katika kipindi chake cha pili. Kwanza, kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2015 nchi yake ilikumbwa na maradhi ya Ebola na nchi nyingine za Afrika Magharibi kama vile Sierra Leone na Guinea.
It is an attestation to confidence and hope. Confidence that indeed, with this partnership and with this courage and determination, we can, yes, we can beat this disease.
Zaidi ya watu 5,000 walifariki katika janga hilo ambalo lilikuwa likifuatiliwa kwa karibu na wahisani kutoka nchi mbalimbali.
A few months ago, Ebola was running after us. It was chasing us. Today, we are chasing Ebola. That means our people are out there doing contact tracing. Our communities are taking responsibility and taking ownership. They are going into every home to see who's sick so they can take the sick to the hospital or to the treatment center.
Mwaka huo wa 2015 alikutana na rais wa Marekani wa 44 Barack Obama ambaye alikuwa katika kipindi cha mwisho cha utawala wake.
Because of President Sirleaf's leadership, because of the heroism of so many people in Liberia, and because of the actions of the United States and ultimately the international community, we have made extraordinary strides in driving back Ebola.
Alipitia mtihani mwingine mwaka 2014 na kulaumiwa kuingilia uchunguzi wa jinai ambao ulikuwa ukimlenga mwanawe wa kambo Fomba Sirleaf ambaye alikuwa mkuu wa usalama. Aliyekuwa waziri wa sheria Christiana Tah alijiuzulu Oktoba mwaka huo na kumlaumu Rais Sirleaf kwa kuvuruga uchunguzi huo. Mbali na tuzo ya amani ya Nobel, Ellen Johnson Sirleaf Alishinda tuzo ya Mo Ibrahim mwaka 2017 kutokana na juhudi zake za kurejesha amani nchini Liberia baada ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyodumu kwa zaidi ya miaka 14. Kadhalika alitunukiwa kwa kuendeleza demokrasia nchini mwake na kupanua wigo wa uhuru wa kujieleza akiwa uongozini.
On behalf of the many women and men who helped to navigate the profound complexities, Liberia remains a fragile state. Institutions are still young and being tested.
Aidha, Sirleaf ambaye katika ulimwengu wake wa kazi aliwahi kuhudumu katika ngazi ya juu ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo UNDP mapema ya miaka ya 90, alipata tuzo ya Indira Gandhi aliyotunukiwa na aliyekuwa rais wa India Pranab Mukherjee, ambaye alikuwa rais wa India kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Kwa muhtasari, Ellen Johnson Sirleaf amekuwa fahari kubwa si tu kwa uongozi wa kina mama barani Afrika bali pia ulimwengu mzima, kwani amekuwa kiongozi katika chaka linalodhaniwa tu kuwa ni la wanaume. Ina maana alififisha mfumo dume na kuwapa wanawake nafasi ya kuogelea katika bahari ya uongozi. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.